Habari, kwa majina naitwa Dr. Agrey ama Tabibu Agrey kutoka Best Herbalist Clinic. Ni miongoni mwa wataalamu wa tiba asili na tiba lishe ama wabobezi wa tiba lishe. Best Herbal Clinic. Tunajishughulisha kutibu magonjwa mbalimbali kwa kutumia virutubisho kutoka kwenye mimea na matunda. Tupo Njombe mjini, karibu kabisa na TANESCO, na tunapatikana sehemu nyingi mbalimbali, lakini nambari hizi zitakusaidia kutupata ni 0746 140 190, 0746 140 190. Nambari nyingine ni 0746 140 601. Unaweza kutuchati WhatsApp ama kututumia tu ujumbe wa kawaida tu, tutaweza kukuhudumia kwa namna bora kabisa. Tatizo la kaswende ama syphilis ni tatizo ambalo limeshika kasi sana kwa nyakati hizi. Sasa sisi wataalamu na madaktari wenzangu, nyinyi nanyi pia ni mashahidi. Tatizo hili limeshika kasi sana ni kwa sababu ya mtindo wa maisha. Tatizo la kaswende ama syphilis ni tatizo ambalo linasababishwa sana na bakteria ambaye anaitwa Treponema pallidum. Huyu bakteria, huu ugonjwa unasababisha huyo na bakteria ambaye anaitwa Treponema pallidum. Ni bakteria ambaye anaweza kutoka kwa mtu mmoja kwenda nyingine kwa kupitia majimaji, sehemu kilipo kidonda ama kiupele. Ugonjwa huu unasababishwa kwa njia kubwa nyingi, lakini miongoni mwa sababu kubwa sana ambazo zimekuwa ni njia ama sababu kubwa sana mtu kuambukizwa hili tatizo la kaswende ama syphilis kitaalamu, moja ni tunasema ngono zembe, bila watu wanafanya bila kutumia kinga. Lakini jambo la pili ni sababu nyingine ni changamoto. Tatizo la kaswende linasababishwa na bakteria ambaye nimekwisha kumsema ambaye inaitwa Treponema pallidum. Sasa huyu bakteria anaweza kuhama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kupitia majimaji ama kidonda. Lakini pia kusababishwa, tunasema sababu kubwa sana ni ngono sio salama. Sasa mtu aliye na maambukizi akishirikiana kimahusiano ya kingono na mtu ambaye ameathirika anaweza kupata tatizo hilo. Lakini pia kupitia tu mchubuko wa kawaida, mchubuko tu wa kawaida hasa mdomoni na sehemu ambapo kidonda ama jasho inaweza pia kupelekea mtu akapata tatizo hili la kaswende ama syphilis. Hasa dalili zake la tatizo hili ni hatari sana, lakini naomba nielezee hivi kwamba kuna hatua ambapo mtu akiathirika hili tatizo la kaswende anaweza kuonesha dalili fulani. Kuna hatua ya kwanza ama tunasema dalili za hatua ya kwanza ama tunasema primary syphilis ni kidonda kinaweza kikawa kimoja mdomoni ama sehemu za siri, inaweza kwenye via vya uzazi kwa mwanamke ama kwa mwanaume. Lakini pia hicho kidonda kinaweza kikatokea alafu kikapona chenyewe baada ya wiki 3 mpaka wiki 6 hivi kinaweza kupotea. Lakini dalili nyingine huwa mtu anaweza kupata changamoto ya dalili za mwanzo kama kiupele kinakuja na kupotea chenyewe ndani ya muda mchache. Lakini hatua ya pili ama tunasema secondary syphilis, hii ni mtu mwenye changamoto hii ya kaswende anaweza kaona kama viupele mwili mzima alafu bila kuwasha. Haviwashi na yuko very comfortable. Yuko tu vizuri.
Viupele mwili mzima ama usoni ama wakati fulani kwenye miguu ama kwenye makalio ama sehemu nyingine yoyote, vinakuwa vinajitokeza alafu vinapotea vyenyewe, havina maumivu. Lakini pia viuvimbe kwa vya tezi, lakini wakati fulani homa, uchovu, maumivu ya mwili mzima, anajisikia kama kuchoka choka hivi. Hiyo hali wakati fulani mtu anaweza kawa ana changamoto kama hiyo. Hiyo ni tunasema ni dalili ya kaswende hatua ya pili. Lakini vidonda kwenye mdomoni ama sehemu za siri kwa mwanamke na kwa mwanaume. Hasa pia wanawake wanaweza wasionyeshe kabisa dalili, wasionyeshe dalili lakini wakawa na hiyo changamoto. Lakini pia nywele kupungua ama kupoteza nuru yake halisi. Nywele zinaweza kunyonyoka hivi zikapoteza nuru yake halisi. Unaona kama huyu mtu mbona kama hayuko vizuri. Lakini dalili hatua ya tatu tunasema ni dalili ambazo hazionekani. Mtu anaweza asione dalili yoyote kwa sababu zimeonyesha dalili mara ya kwanza hajatibu, asione kabisa dalili, huwa inaficha kabisa dalili. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne sasa tunasema ni hatua tunasema tertiary syphilis ni hatua ya nne ambayo mtu inaenda kwenye madhara. Tunasema ni dalili lakini ni madhara. Mtu huyu anaweza kupata changamoto ya uharibifu wa moyo. Tunasema anaweza akapata changamoto ya moyo, lakini pia akapata changamoto ya upofu, lakini akapata changamoto ya ubongo, anaweza kuchanganyikiwa, lakini pia kupooza, matatizo ya akili. Unakuta mtu huyu anaanza kupoteza kumbukumbu. Hizo ni dalili za hatari. Mtu anaweza, dalili kubwa sana ni chache tu, lakini madhara yake ni makubwa. Kupoteza fahamu, uoni hafifu, kupooza, matatizo ya moyo pia na changamoto zingine. Hizo ni baadhi tu ya dalili. Na kama unakumbwa na changamoto kama hiyo, sisi Best Herbalist Clinic tumewasaidia wale wote ambao wametufikia, tumewasaidia vizuri kabisa, lakini pia na wengi wamepona kabisa kabisa. Unaweza kunitumia message popote ulipo kupitia nambari hii ya simu 0746 140 190, 0746 140 190. Tupo Njombe mjini, karibu kabisa na TANESCO. Kokote unakonisikiliza sasa hivi, chukua hii nambari 0746 140 190. Namna gani ya kujikinga na hili tatizo? Jambo la kwanza, epuka ngono zembe. Lazima uchague kuwa na mpenzi mmoja kimahusiano, lakini kama itakubidi tumia kinga. Lakini pia epuka, tunasema epuka kushiriki ngono kwa kutumia, tunasema oral sex, kwa kutumia mdomo ama kubusiana na mtu ambaye ana changamoto hii, huwezi tambua. Kwa hiyo epuka hizo tabia, hiyo itakusaidia sana. Kwa ushauri zaidi, nenda kituo cha afya kilicho karibu nawe ama hospitali yoyote iliyo karibu nawe, au unaweza kunitafuta kwa ushauri zaidi ama kututafuta kutembelea kwenye akaunti yetu, andika Best Herbalist Clinic, ama chukua hii nambari ya simu 0746 140 190 na 0746 140 601. Mimi ni Tabibu Agrey wa Best Herbalist Clinic, wa bobezi wa tiba lishe. Tunatibu magonjwa mbalimbali, si tu tatizo hili la kaswende, pia na matatizo mbalimbali. Karibu sana.